Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube. Bonyeza neno limeandikwa subscribe, alafu itakuja alama ya kengele, bonyeza kengele hiyo. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata video zetu zinazopanda mtandaoni kwa wakati huo. Barikiwa sana, tunakupenda.
Damu ya Yesu ikawashambulia adui. Damu ya Yesu huwa haiendi kushambulia adui. Damu ya Yesu yenyewe huwa inakomboa, inasafisha dhambi. Damu ya Yesu yenyewe inasafisha dhambi zetu tulipokosea mbele za Bwana, kwamba Mungu, katika jina la Yesu ninaomba unisamehe, nisafishe kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Kwa hiyo damu ya Yesu inawapa ninyi kibali cha kwenda mbele za Bwana na kuomba. Kama damu ya Yesu haipo, hamwezi kusikiwa kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu ndiyo tiketi pekee ambayo tukioga damu ya Yesu tunapokwenda mbele za Mungu kuomba, hata kama sisi tunaonekana tuna dhambi, Mungu hawezi kuona dhambi zetu kwa sababu ya hiyo damu, kwamba damu inanisafisha, inanipa kibali. Tuko pamoja? Kwamba ninaenda mbele za Bwana, ninaomba, Baba, katika jina la Yesu ninakuja kwako, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase. Baba, ninataka nifanye biashara. Baba hawezi kukusikia kwa sababu wewe huna mamlaka ya kwenda mbele za Mungu na kumwomba Mungu akupe kile unachokitaka. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mdhambi, una dhambi, hufai mbele za Bwana. Ila kitakachomfanya Mungu akusikie unachoomba ni kwa sababu ameona damu ya Yesu kama alama ya ukombozi kwako. Kwa hiyo jambo la kwanza jamani, tunapoingia kwenye maombi sasa, jamani, haya ni maombi ya kufunga na kuomba, si ndio jamani? Ndio. Tunaomba tujitakase kwa damu. Kwa hiyo mnapojitakasa kwa damu lazima mkusanyike hapa. Baba, katika jina la Yesu tunaialika damu ya Yesu, damu ile mbichi iliyomwagika msalabani, ituoshe dhambi zetu pale tulipokukosea wewe katika kuwaza na kutenda. Tunaomba utuonee huruma Bwana, kwa damu ya Yesu mwanao. Ninaomba unisamee, ninaomba ututakase, ninaomba utusafishe. Damu ya Yesu tusafishe. Ninaoga damu ya Yesu. Unatamka yale maneno kutoka ndani ya kifua cha moyo wako. Ninaomba damu ya Yesu nisafishe moyo wangu. Baba, nimekutenda dhambi. Hata kama hujatenda dhambi, kwa sababu wewe ni mdhambi na umevaa mwili wa dhambi, kili umetenda dhambi mbele za Bwana. Baba, nimetenda dhambi, nimekukosea katika kuwaza, katika kutenda, katika kunena. Ninaomba msamaha Bwana, ninaomba unirehemu, ninaomba unihurumie. Safisha moyo wangu, safisha nafsi yangu, safisha maisha yangu, nisafishe macho yangu. Mungu akiwa kule mbinguni, yeye anachokuona baada ya kuita damu ya Yesu, anachoona haoni makosa isipokuwa anaona damu ya mwanae, kwamba wewe unastahili kwenda mbele za Bwana kupewa kile unachokihitaji, kwa sababu yeye Mungu ameona damu ya Yesu imehusika kusafisha maisha yako. Kwa hiyo Mungu anaona umekuwa safi kwa sababu ya damu ya Yesu. Anaona uko mweupe kabisa kwa sababu ya ile damu ya Yesu. Kwa jambo la kwanza lazima uitambue damu ya Yesu. Kwa hiyo Mungu atakusogelea, Mungu atakusikiliza kwa sababu ya mauti ya mwanae. Kwa sababu ya mauti ya nani? Ya mwanae anayeitwa nani? Yesu. Kwa hiyo anakusamehe, anakusikiliza hoja unazotoa, anakuwa radhi na wewe na maneno yako, kwa sababu ameona damu ya mwanae. Na damu ya mwanae ndiyo tiketi inayowapa wale wanadamu wanaomkubali Yesu kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, inawapa tiketi ya kumsogelea Mungu aliye mtakatifu. Na ndio maana Biblia inaita damu ya Yesu ni damu isiyokuwa na mawaha. Kwa hiyo tunakwenda mbele za Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Kwa hiyo anatusamehe dhambi kwa kupitia damu ya mwanae. Kwa lazima cha kwanza tujue, Baba, katika jina la Yesu ninaomba damu yako inisafishe. Ninaoga damu ya Yesu. Damu ya Yesu iko muda wote. Wamarekani wanaita damu ya Yesu inawasafisha. Watanzania wanaomba damu ya Yesu inawasafisha.
Waganda wanaomba damu ya Yesu inawasafisha. Wakenya wanaomba damu ya Yesu inawasafisha. Kila anayeita damu ya Yesu inamsafisha. Kila mtu ana haki ya kusafishwa na damu ya Yesu. Baada ya pale sasa, ninyi kwa imani yenu kulingana na maandiko matakatifu yanavyosema, mnaamini ndani ya mioyo yenu, kwa sababu Mungu si muongo aliyesema vile. Mnaamini kwamba tayari mmesamehewa na Mungu kupitia damu ya mwanaye ambayo mmeomba iwasafishe. Kwa hiyo mnakuwa na ujasiri mbele za Mungu na kuziamuru pepo ziwaache. Unaziagiza falme, ziagiza zikuache kwa sababu ya hiyo damu ya mwanaye. Kwa hiyo unakuwa na ujasiri, pepo hazikuwezi, zinaona wewe una kibali. Wanapokuangalia kwenye ulimwengu wa kiroho wanakuona umevaa mbawa kama malaika, wanakuona wewe ni mweupe, umepewa kibali na Mungu naye muomba kwa sababu ya damu ya mwanaye iliyomwagika kwenye msalaba. Tuko pamoja? Baada ya pale sasa ndipo mnaanza kupiga magoti ama kusimama, mnaanza kumwambia Mungu. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji, wanaokesha wanakesha bure. Mnaanza kumwomba Mungu, Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu tunakuomba, tunakuomba, tunakusihi. Wewe ni Mungu mwenyezi, unamsifia. Nani ambaye amewahi kwenda kumwomba baba yake hela ya nguo ama ya shule, ama umeomba mchumba wako? Lazima kwanza, huwezi kukurupuka. Kuna namna ambavyo unaongea naye ili akukubali. Unapomaliza kumwambia Mungu akusamee na umeitambulisha damu ya Yesu. Nimekuambia mwanzoni kwamba lazima cha kwanza itifaki izingatiwe mbele za Mungu. Mbele za Mungu hatuende tu hivi tunakurupuka hivi. Kuna baadhi ya mambo tunatakiwa tuyataje mbele za Bwana. Baba, kwa damu ya Yesu ninaomba unisamee, nimekosea. Hata kama hujakosea, huwezi kuniambia toka asubuhi na mawazo yako hayo nawaza. Umekutana mambo mengi kule, umekwazwa na watu, wewe una makosa tayari bado. Ndiyo maana damu ya Yesu ipo, ni maalum kwa ajili ya kutusamehe sisi. Baba, ninaomba damu ya Yesu nisafishe moyo wangu, takasa maisha yangu. Mwambie Mungu, nimekukosea, nimekutenda dhambi, mimi sio mkamilifu, ninaomba rehema Bwana. Damu ya Yesu inioshe dhambi zangu. Unakuwa mweupe mbele za Bwana. Baada ya pale, kitakachotokea, ukishamaliza kutambulisha damu ya Yesu, unajua sasa nimetakasika mbele za Bwana. Damu ya Yesu imeniosha tayari, nimekuwa safi kwa damu ya Yesu. Ndani yako unajawa na imani. Kwa hiyo unakuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Bwana na kumwambia unachotaka. Usikurupuke kwenda hivi hivi hata kusikia, kwa sababu huna kibali mbele za Bwana. Lazima kuna namna ambavyo Mungu akuone wewe ni msafi. Damu ya Yesu ikupe kibali mbele za Mungu, kwa sababu Biblia inasema tunasafishwa kwa damu ya Yesu, na damu ya Yesu pekee ndiye damu ambayo inapokuwa imemsafisha mtu anaonekana ni wa thamani mbele za Bwana, kwamba huna dhambi. Mungu anakuona huna dhambi. Unapoanza kuomba hapa unaonekana wewe huna dhambi. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu imefanyaje? Imekusafisha. Baada ya pale unakwenda mbele za Bwana, unamwambia Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenyezi. Unaelewa eh? Mungu uliyekuwako, Mungu utakaye kuja, wewe ni Mungu mtakatifu, zaidi yako hapana Mungu mwingine. Mnayafanyaga hayo? Amna, hamyafanyagi. Zaidi yako hapana Mungu mwingine. Wewe ni Mungu uliyeumba, wala haukuumbwa. Yaani maana yake unapokwenda mbele za Bwana, muonyeshe yeye ni zaidi ya kile ulichowahi kuona. Ndio maana maombi yenu ninyi wakati mwingine mnajikuta mnaomba hata mbingu hazifunguki. Yaani ndani unasikia uzito kuomba, unawaza mbona mimi naomba kama havisikiki?
Utajisikia tu umechoka basi kwa sababu umevunja vunja sana. Navunja, nabomoa, naangusha. Hayakogo hivyo, mwambie mwenzako hayakogo hivyo. Unamwambia Baba Mungu, katika jina la Yesu ninaomba Baba, ninakuja kwako, ninakuja, ninakuomba Bwana, usinifiche uso wako. Unaona haya maneno eh? Usinifiche uso wako Baba, usinifiche uso wako kwa sababu ya ubaya wangu. Nisaidie Bwana, nimekuja kwako, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Unapoanza kuomba namna ile, roho ya Mungu itakuja ghafla. Kuna watu watashangaa unaanza kunena kwa lugha. Nitajuaje kwamba ninyi hamjaandaa kiroho chenu mbele za Bwana? Jambo la kwanza ninapoangalia, mnapokuwa mnaomba, mimi nikiwa kule, mnapokuwa mnaomba nasikia kabisa hapa hawa hawajapenya kwenye anga bado. Pale hamjapenya, mko hapa tu. Yaani maombi yenu hayajapenya. Amen. Ninaamini kwamba hamjapenya pale. Unasikia kabisa yale maombi ni kelele. Yaani wanaomba tu Unasikia kabisa maombi hayo, unamsikia Roho wa Mungu anakuambia watoto wako hawajapita pale. Hawajapita pale kwenye lile lango bado. Maombi yenu yanagusa tu hapo, yanarudi hivi ti. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yenu haijafunguka kumuita Mungu awe Baba. Hamjapakaribia mahala patakatifu kwa damu. Kwa hiyo mnajikuta mbingu inafunga. Kwa hiyo unatakiwa kuomba, Baba Mungu mtakatifu, nisamee, nisaidie. Wewe ni Mungu mwenyezi. Baba, kwa Roho wako Mtakatifu ninakisogelea kiti chako cha enzi, kiti kitakatifu, kiti cha kifalme. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, zaidi yako hapana mwingine. Sitaabudu miungu mingine ila wewe. Baba, nimekuja kwako mfalme. Wewe ndiye uliyeumba vyote, wala haukuumbwa. Vyote vyatoka kwako. Umeumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Unaweza kuomba maombi machache yakawa na nguvu kuliko unavyofikiria, kuliko kuomba maombi marefu. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ambavyo unavyosogea mbele za Bwana. Ndio maana jana nikafundisha habari ya roho ya ufahamu, kwamba kuna baadhi ya mambo natakiwa kuyafahamu ili kusudi roho ya Mungu ikupe kuomba mbele za Mungu. Unisikize kwa makini sana kwamba ninaendaje mbele za Mungu. Mungu tunakurupuka tu hivi au kuna namna nyingine? Kwa hiyo ile roho ya ufahamu inakupa kujua namna ya kuingia mbele za Bwana. Maombi ufundishwe na mtu, isipokuwa tu namna ambavyo na experience, namna unavyosikia, namna unavyomwazia Mungu, namna unavyomchukulia Mungu, ndivyo utakavyokwenda mbele za Bwana. Sisi wa Kristo, kwa mujibu wa maandiko matakatifu, hatuwezi kuomba. Hatuwezi kuomba. Hatuwezi kuomba. Na ndio maana kwenye Biblia kuna mahala ambapo Yesu anasema msifanane na wanafiki wanaopiga kelele. Alikuwa anazungumzia wanafiki ni akina nani? Anawazungumzia wale watoto wa nani, wale wa dini zingine, kwamba wale wanapokwenda kuomba, wale wanaomba ili waonwe, wasikiwe. Kwa hiyo maombi yao wao ni kelele tu. Nyinyi msiwe hivyo. Alafu akasema ninyi mnapoomba, si ninyi mnatakiwa kutambua anatakiwa awepo kiumbe ndani atakayewapa ninyi kuomba. Kwa hiyo Mkristo yeyote ambaye hana roho, haombi katika Roho Mtakatifu, maombi yake hayawezi kupenya. Kuna mtu yuko hapa sasa hivi, huko unaomba, lakini umetoka kule umegombana na mtu. Yaani umetoka kule umefume kweli, huko hapa. Tuombe. Haya. Na wavunja na wafyeka akina nani? Ninaachia moto, nateketeza. Unateketeza, utakuteketeza wewe huo moto huo. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wamegombana nao mpaka hapo ulipo. Yaani huku ndani kuna wageni, hapajanyoka huku. Kuna mtu sasa hivi umetoka kugombana na mpenzi wako. Naomba nitumie hela ya chakula, niandae haraka haraka, nataka kwenda kanisani. Achana, mimi sina hela sasa hivi, nenda kanisani alafu tarudi baadaye tutaongea.
Wewe unanifanyia mimi hivyo? Kwa mmerumbana kule, umekwazika, umejaa, umekuja hapa limekujaa hivi, kifua kiko hivi. Watu wanaona kifua kiko mbele, kumbe ni hasira ziko ndani. Alafu unapofika hapa, unapotaka kuomba, maombi hayawezi kuwa na mpenyo. Unanielewa? Hamtavuka pale. Kule angani kuna viumbe wametanda, wanashtaki mbele za Bwana kwamba inawezekanaje huyu anaomba ili apewe nyumba. Mungu habaki kwenye nyumba yake ya kupanga hiyo hiyo, agombana mwenye nyumba mpaka akome, akose kodi, akae kwenye nyumba ambayo haina umeme. Mungu umepanga umpe nyumba ya kupanga Kitangiri kule, nyumba nzuri. No, akae mle mle, akae pale mchafu kuoga. Mungu anauliza kwa nini? Wanasema huoni? Moyo wake haujanyoka. Ndio maana mnapokuja hapa, jambo la kwanza, ondoeni mawazo potofu ambayo yametoka nayo nyumbani. Wasamee watu makosa yao ili Mungu awasamee ninyi. Huwezi kuomba Mungu nisamee najitakasa kwa damu na wakati wewe hujasamee wengine.